Okay, mimi kwa majina naitwa Method Peter Nzagamba. Kwenye BMM mimi ni mjumbe wa BMM. Mimi nataka tu kusema kwamba na support BMM na nataka kumsemea Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye ni mwanamichezo na mimi nikiwa kama kwenye taasisi inayoitwa Chanzo cha Matumaini Tanzania ipo kwa ajili ya kumsemea Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo na mimi katika taasisi hii ya BMM bodaboda Mabibo Mwembeni nikaona nijitokeze ili niweze kusema kwamba tu support mabondia wetu. Maana Mama Samia Suluhu Hassan ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mwanamichezo. Kwa hiyo tunaomba hiyo siku tarehe 14 naye akae kwenye runinga ili aweze kuangalia huu mchezo wetu wa ubonde wa boxing utakofanyika tarehe 14. Maana Mheshimiwa Rais na yule tena ni mwanamichezo yule. Kwa hiyo na sisi BMM, maana sisi ni boda boda. Yaani kwa urefu ni wasafirishaji. Kwa hiyo na mimi nikiwa kwenye taasisi ya Chanzo cha Matumaini Tanzania ambayo inamsemea Mheshimiwa Rais huyo kazi zake zote anazozifanya, maana mama ni mchapakazi na kazi nyingi amezifanya kweli Mheshimiwa Rais. Mabarabara nadhani kila sehemu ukienda ni mama huyo, unaona, mahospitali, mashule, ni mambo mengi Mheshimiwa Rais anayafanya. Kwa hiyo naye kama mwanamichezo naomba yani atufuatilie sisi watu wa BMM, naye atushike hata mkono. Mama Samia tunasemaga mitano tena, 2025 form ni moja, ushindi ni lazima, kazi iendelee. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa jina naitwa Frank Michael, ni mshauri mkuu wa chama hiki au grupu hili la BMM na kiongozi mwasisi katika kikundi hiki. Kuelekea tarehe 20 na tarehe 14 katika pambano la dogo zetu au wanetu, kwa sababu mimi ni mjomba wake, ni na Medi kabisa, lakini ningependa kumsihi mjomba na namsihi kila siku, kwa sababu sisi tulicheza ngumi kipindi tunacheza sisi ngumi hazikuwa na mafanikio au hazikuwa na vipato kama sasa hivi. Hivyo basi namsupport sana aendelee pale nilipoishia mimi, kiu yangu aitimize, kwa sababu hasira zangu nyingi zilifeli kutokana na hali ya maisha na namna kipindi sisi tunacheza. Namshukuru Mama Samia kwa kusapoti, vile vile waziri wa michezo kaweka kipaumbele, naibu waziri Mwana FA anaelewa kazi ya michezo sanaa ni nini. Hivyo basi sio Hemedi peke yake hadi Magesa, kwa sababu ngumi sasa hivi ni ajira, na sasa hivi da, ndugu zangu, chezeni ngumi, Mungu awajalie. Pambano moja unachukua gari. Sisi zamani tunashuka ulingoni unapewa 50,000 20, unashukuru Mungu. Hivyo basi achana na anasa, achana na tamaa, fanya kweli, Mungu atakujalia. Kwenye njia, kwenye nia pana njia, na njia iliyonyooka ndio hiyo, kwa sababu support inakuja na itazidi kuja. Ona wote tuko hapa kwa ajili yenu. Basi fanyeni vile vitu vinavyotakiwa, ishi katika misingi ya ubondia inavyotakiwa. Tarehe 14 na imani, kwa sababu niko nao mazoezi, nawaona wanavyofanya, na mimi nawashibisha kile ambacho nacho, basi nazidi kuwaongezea. Naamini Crazy Dog tunamtafuna mapema. Gesa, naona nimevaa hii, sio kwamba Medi simpendi. Medi ni mjomba wangu, lakini namweka mbele kwa sababu main card ndio hii. Tuko pamoja. Sangu ni haya.
Kwa majina naitwa Yusuf Kalipabanda, ni mjumbe wa michezo wote unaoona, wote wa wanachama wangu na vitu vyote unavyoviona mimi navishughulikia kila kitu. Tunawashukuru waandishi wa habari kwa kuja, kwa kusapoti. Tunaomba support yenu iwe kubwa zaidi, kwa sababu tuna malengo ya kufika mbali zaidi, na sisi BMM Group ndo kila kitu hapa. Tunashukuru kwa hilo.
Shukrani.
Kwa majina naitwa Beka Magari kutoka Magari Empire. Tumewaona vijana wa BMM Group na kuamua kwa support katika pambano lao la siku sika, kwa sababu ni vijana wenzetu na tumeona wameamua kupambana kujikwamua na mtaa. Sisi kama Magari Empire tupo nao bega kwa bega kuanzia pambano hili la kwanza, na kadri watavyozidi kufanya vizuri tutakuwa nao pamoja zaidi. Na kwa upande wetu sisi ni wauzaji wa magari used kutoka Tanzania na magari used kutoka nchi za nje, Japan, UK, Germany, South Africa. Tunapatikana Mabibo Mwisho. Kwa mitandao ya kijamii tunajulikana kama Magari Empire 1. Ofisi zetu zipo Mabibo Mwisho, tunapatikana kwa namba 0677804965 na namba nyingine ni 0719223839. Tunapatikana Magari Empire, tunawakaribisha sana Mabibo Mwisho.
Kwa ni ugumu kwa sababu ukizingatia BMM na wenyewe ni ndo kwanza wanaanza kufanya kazi na mtu ambaye ni mchanga, inakupa wakati mgumu sana kuliko kufanya kazi na mtu yule ambaye ashawahi kufanya kile kitu zaidi ya mara tatu au mara mbili. Ila kwa sisi tukasema kwa moyo mmoja tuwasupport vijana wenzetu ili wafikie malengo ambayo wamejipangia. Sisi kama Magari Empire tunawakaribisha na watu wengine pia waje ofisini kwetu kwa support zaidi.
Tushashuhudia hapa tushashuhudia mapambano ya kumenyana na mabondia wakipewa mpaka magari. Na kwa sababu ni mtu wa magari, tutegemee surprise vijana hao kama watamkalisha mtu mapema, wanaweza wakatembelea miguu minne,
Sisi kama Magari Empire tunawaahidi kwenda na hawa vijana bega kwa bega, endapo watafanya vizuri hiyo miguu minne watatembelea zaidi na zaidi.
maanake magari hapo.
Magari watapewa gari, watachagua ni aina gani ya gari kadri watakavyozidi kufanya vizuri. Ni wao tunawapa hiyo fursa wahakikishe wanaitumia vizuri.
Mchezo wa boxing Tanzania upo katika hali gani kwa wewe unatazama, umekuwa ama umerudi nyuma?
Mchezo wa boxing kwa Tanzania kwa sasa hivi tulipofikia ni mmoja ya michezo ambayo inafanya vizuri sana na inapata wadau wengi sana wanasapoti. Tumeona kwa mfano Azam TV, Wasafi Media, Kishamba Media, Ayoma TV, UK TV wapo bega kwa bega na boxing kwa kusapoti ili kufanya huu mchezo ufike mbali zaidi kwa hapa Tanzania.
Mawili ya mwisho, moja, na neno gani kwa uongozi wa BMM Group kwa hicho walichokiamua, lakini mbili, hapo hapo neno lako kwa vijana hao ambao sasa ni mabalozi wa vijana wengine, wao wamechukuliwa na kampuni ya BMM Magesta pamoja na mwenzake Ahmed Rashid. Neno lako kwao, lakini neno lako pia kwa uongozi wa BMM Group.
Nikianza na kwa uongozi wa BM Group, mwanzo watu wanakuwa wameshikamana, ila mafanikio yanavyozidi kuongezeka pia mfarakano huwaga unaongezeka pia unakaribia. Kwa hiyo rai yangu kwao waendelee kushikamana tangia hapa walipoanzia mpaka watavyojiona wamefikia mafanikio ya aina fulani, wasiache kushikamana. Umoja ndio kitu cha msingi kwao. Mimi napenda kutumia kauli mbiu muhimu kupambana. Kwa hapa walipofikia wamepambana, wanatakiwa waendeleze mapambano zaidi ili wafikie malengo yao. Na kwa vijana wa BMM Group, katika kitu ambacho mnatakiwa muendelee kukidumisha nidhamu. Nidhamu kitu cha msingi sana. Ukiwa na nidhamu utatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Jaribu kila mmoja amheshimu mwenzie, heshimu uongozi wako. Kama una lolote la kushauri kuhusiana na BMM Group, jaribu kumuona kiongozi ambayo ni kwako ni rahisi kumfikia, umpe mawazo yako kwa ajili ya kufanya BMM Group ili isonge mbele zaidi.
Nyongeza, karibishe katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo, lakini pia ni msemaji mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si mwingine ni Mheshimiwa Gerson Msigwa, tarehe 14 akiwa na nafasi basi asogee pale Ubungo Maziwa kwenda kuwashuhudia Magesta pamoja na Ahmed wakichukua magari yao.
Ahmed Rashid.
Okay. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Sanaa na Michezo, pia msemaji mkuu wa serikali, napenda kukukaribisha katika pambano la vijana wetu, uje kuwapa sapoti. Uwepo wako utakuwa faraja kwao kwa sababu watakuwa watajua serikali imewafikia. Kwa hiyo wataongeza juhudi ili wafike mbali, na sisi tutaendelea kuwaunga mkono. Tuna washikadau mbalimbali, tutaendelea kuwakaribisha ili vijana wetu wazidi kusonga mbele, hasa kwenye upande wa mchezo wa boxing.